Wakili Mohamed Makele na ndugu Boaz Ikupilika. Matatizo yaliyopo au yaliyokuwepo then, kwa sababu sasa hivi hayupo, kugomea kwa maelezo na kushadidisha kwa vitendo kutofuata au kuipa proper reception amri ya serikali. Kamati iliwakuta na hatia watuhumiwa wote wawili kwa mashtaka yote mawili. Moja, shtaka la kwanza, kamati iliwakuta na hatia ya kupinga maamuzi maelekezo ya serikali na TFF watuhumiwa wote wawili, ndugu Bakili Mohamed Makele, mwenyekiti wa matawi ya Yanga, na ndugu Boaz Ikupilika, katibu wa matawi ya Yanga, kwa nyakati tofauti wakizungumza na vyombo vya habari kupinga kufanyika uchaguzi wa kujaza nafasi ya mwenyekiti wa Yanga iliyoachwa wazi bila kuwa na mamlaka ya kufanya hivyo. Kamati iliwakuta watuhumiwa hao na hatia ya kuitisha mkutano wa wanahabari na kuongea maneno ambayo yana mgongano na ya kimaslahi na TFF. Hilo kosa walifanya wote pamoja, kwa sababu ndio kwenye vigazeti gazeti vile watu wanataka kuonekana. Baada ya kujiridhishwa kuwa ndugu Bakili Mohamed Makele na ndugu Boaz Lika wakiwa viongozi wa kamati za matawi ya Yanga wametenda makosa hayo, kamati inawatolea adhabu ifuatayo. Kila mmoja atalipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 2. Kila mmoja anafungiwa kujihusisha na masuala ya mpira ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka 3. Adhabu hii inatolewa chini ya kifungu cha nambari 6 mibano 1 H za kanuni ya maadili za TFF toleo la 2013.